Akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo wadau hao juu ya usimamizi bora wa bahari na rasilimali zake, mratibu wa MCC Pemba ndugu Ali Said Hamadi amewataka wavuvi kuepuka uvuvi haramu sambamba na kudumisha usafi katika maeneo ya shughuli zao.
Kuelewa taratibu mbalimbali za kisheria. Na taratibu tunapozungumzia sheria hapa tunasema kwamba zinaanzia kwenye bahari, kwenye kuvua kwa mvuvi, mchakataji, mfanyabiashara. Kila mmoja ana nafasi yake katika kulitekeleza hili. Mvuvi wajibu wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba anaendesha njia ambazo ziko salama, ziko salama kwake yeye na ziko salama kwa yale mazao, kwa sababu ikiwa unatumia njia ambazo sio salama, pia unahatarisha pengine ile bidhaa yako, nayo ile bidhaa inapofika juu huku kwa yule mchakataji au kwa yule mfanyabiashara, nayo ikawa inapoteza thamani yake.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wameshukuru taasisi ya MCC Mkuba kwa kuwapatia mafunzo hayo, huku wakishauri serikali pamoja na taasisi mambo mbalimbali yanayohitaji kusimamiwa kwa karibu ili kulinda bahari na rasilimali zake.
Sehemu si tumehifadhi, lakini kwa kweli tunakuwa hatulali, maana tuko katika doria, tunapiga doria kuhusu habari ya vitu hivi. Hawa mabwana akiondoka wenye nyavu ndo nasi tunarudi. Sasa nilikuwa naomba wizara itusaidie kupitia kwa wakuu wa madiko hawa wote wenye nyavu hizi za kukokota ambazo kuwa hazihitajiki, hizi nyavu zichukuliwe.
Na sehemu nyingi, halafu wale samaki wadogo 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 wanawavua, baadaye wanawatupa wale wa samaki wanatupa. Halafu mfano matumbawe yale, wakitia nyavu zile kwenye matumbawe, basi yale matumbawe yanakatika, maana yanaondoka.
Bandari. Unapolipia off-rate pale unalipia manispaa, lakini unapofika Unguja vile vile inakuwa ni mara mbili yake ile ile. Yaani ukilipia hapa na kule unaenda kulipia, wakati ukiangalia nchi yetu ni moja. Kwa hiyo ningependa serikali hapo watu angalie kwenye wafanya biashara.
Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na taasisi ya MCC Limited yamelenga kuwajengea uwezo wadau hao, yatahudumu kwa muda ya siku 4. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.